Moja kati ya harakati ambazo natakiwa nikuambie na uweze kuziamini, natakiwa uamini kabisa kwamba msanii Rayvanny ndio msanii ambaye anafanya poa kabisa kwa sasa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ameweza kuachia ngoma 6 mfululizo. Sasa najua unataka kufahamu kuhusiana na mikataba ya Rayvanny, au najua unataka kufahamu kuhusiana na Rayvanny kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Najua unataka kufahamu kuhusiana na record label ya Rayvanny ambayo inafahamika kama Vanny Boy itaanza kufanya kazi lini. Sasa kaa karibu na mimi, usiende mbali, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media, ili tukiwa tunaachia kazi kali kama hizo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuona zitazama. Ikumbuke kabisa kwamba Rayvanny Vanny Boy amekuwa ni msanii wa pili kusainiwa katika record label ya WCB baada ya Diamond Platnumz, Young COZ, Chibudi Chibude kumchukua mtu mzima Harmonize na kuweza kumsaini mwaka 2015, ambapo Harmonize alikuwa akiuza chai, lakini Diamond Platnumz aliweza kumchukua na kuweza kumweka katika record label yake ya WCB Wasafi baada ya kumuona kijana na kipaji. Baadaye ndo akafuatia kijana Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anafahamika kama Raymond Mwakyusa kutokea kule Tip Top Connection, ambapo alikuwa akifanya kazi tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikimpa kipato ambacho akijakidhi mahitaji yake. Akiwa Tip Top alikuwa anafanya kazi sana ya kuandika ngoma za wasanii tofauti tofauti, lakini zilikuwa zijampatia mafanikio makubwa kama ambaye alienda kuyapata katika record label ya WCB Wasafi. Baada ya kufika katika record label ya WCB Wasafi, Rayvanny Vanny Boy aliweza kuachia ngoma yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Kwetu, ambayo ilikuwa imepikwa chini ya mikono michafu ya mtu mzima Lizer Classic, au wengi wanamfahamu kama Ayo Liza. Kitu ambacho kiliweza kufanya poa kabisa kutokana kwamba watu walikuwa wakiipa attention sana ile record label, kutokana kwamba ilikuwa ni msanii wa pili kuweza kusainiwa katika record label hiyo. Lakini Rayvanny Vanny Boy aliweza kubadilisha jina baada ya kuachia rekodi hiyo, akaona yale majina yamekuwa yakiwachanganya, most especially watu ambao kwenye industry, watangazaji, yamekuwa yakiwachanganya, yani mtu anashindwa kutamka Raymond, mtu anatamka Diamond. Kwa hiyo Raymond na Diamond, Raymond Diamond zikawa zinawachanganya watu wengi. Sasa wakaona kama ni kitu kimoja hivi, wakaona ni vizuri Rayvanny abadilishe jina kutoka kuwa Raymond, alikuwa anatumia Raymond kwa kipindi hicho, aweze kubadilisha kutoka Raymond mpaka Rayvanny, na sasa hivi ndo tunamfahamu Rayvanny Vanny Boy. Chemistry ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz imekuwa ni chemistry bora kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba pale ambapo Diamond Platnumz akikutana na Rayvanny katika kolabo moja, waga linakuwa jiwe. Moja kati ya kolabo ambazo zimewahi kufanyika kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ni pamoja na kolabo ya Salome ambayo Diamond pamoja na Rayvanny waliweza kusample ngoma ya Mama Afrika, Mama Mtanzania ambaye amekuwa akienzi utamaduni, tunamfahamu kama Saida Karoli. Baada ya hapo waliweza kuachia ngoma kama Nyegezi ambayo iliweza baada ya kuachia Nyegezi waliachia ngoma inafahamika kama Tetema. Baada ya kuachia Tetema waliachia ngoma inafahamika kama Vumbi. Kwa hiyo imekuwa ni chemistry bora kabisa kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kwa sababu wakigusa ngoma inakuwa jiwe, wakigusa ngoma inakuwa jiwe, wakigusa ngoma inakuwa moto. Kwa hiyo wameweza kufanya poa kabisa. Sasa Rayvanny ikumbukwe vile vile ndo msanii pekee wa Tanzania na East Africa kuweza kubeba tuzo ya BET, ambapo alibeba tuzo ya BET kama Best Upcoming Artist, kitu ambacho ni kikubwa, na aliwanyang'anya tuzo mikononi ya kina Tekno kwa kipindi hicho ambao walikuwa wanachipukia nao watu tofauti tofauti, kitu ambacho ni kikubwa pia. Sasa this time around Rayvanny Vanny Boy amekuwa ni msanii mkubwa, na huenda kutokana kwamba vitu vingi vinaanziaga Instagram, watu wote tunafahamu, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga hilo, yani vitu vyote vingi vinaanziaga Instagram. Moja kati ya kitu ambacho nataka nikwambie kwamba na nikuhakikishie kwamba vitu vyote ambavyo vinakujaga ku happen vinaanziaga Instagram. Ngoja nikwambie, unakumbuka kipindi kile watu wanadai kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Diamond, issues zilianzia Instagram. Watu walianza kupost Instagram, watu wakawa wanachukulia simple. Watu wakapost Instagram kwamba yule mtoto ni wa Diamond, watu wakachukulia simple. Mpaka wakaja kuamini ile siku ambayo mtu mzima Diamond Platnumz anakaa pale Clouds na kuweza kudeclare na kusema kwamba yule mtoto ni wa kwake, licha ya kwamba Diamond alikuwa kashafanya vitu vingi vya kuweza kuonesha kwamba yule mtoto si wa kwake. Na mmoja kati ya mistari ambayo aliweza kuandika katika ngoma anasema, siku hizi naitwa Baba Abdul, ila kuna mambo mitaani, ili kuweza kuaminisha watu kwamba yule mtoto si wa kwake. Lakini Instagram walimzidi nguvu Diamond Platnumz hadi akaamua kusema mwenyewe kwamba yule mtoto ni wa kwangu.
Na kama uamini kwamba vitu havianziagi Instagram, issue ya Harmonize kuondoka katika record label ya WCB Wasafi imeongelewa takriban miezi 6 katika mtandao wa Instagram. Kila mtu anaongea hivi, kila mtu anaongea hivi, kila mtu anasema Harmonize ana mpango wa kuondoka, watu wanachukulia simple. Diamond amemtoa sana Harmonize, Diamond amemshika mkono Harmonize, kwa hiyo hawezi kumwacha na akaondoka. Diamond amemsaidia sana Harmonize, kwa hiyo hawezi akaondoka, lakini mwisho wa siku tulikuja kujionea mpaka Harmonize anavunja contract pale WCB Wasafi na amua kujimultiply by zero na kuweza kuendelea na harakati zake za kimuziki. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba Instagram tayari wameanza kuweka zile tetesi za msanii Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi kwamba huenda tukamuona mwaka huu anakuwa ni msanii wa pili kuweza kujiondoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi na kwenda kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Vanny Boy Entertainment. Sasa kuna kila sababu ya ambayo Rayvanny ana kila sababu ya kuweza kuanzisha record label yake, au ana kila sababu ambayo inaweza ikamuondoa katika record label ya WCB Wasafi na kwenda kuanzisha maisha yake nje ya WCB Wasafi, kutokana kwamba tayari anamiliki studio, tayari ni mtu ambaye anashare katika kampuni ya kushuti video, japo haijawekwa wazi, lakini ile kampuni ambayo anaifanyia kazi yule director ambaye anafahamika kama Ellis Mzava, inasemekana Rayvanny ni mtu ambaye anamiliki share katika kampuni hiyo. Tayari Rayvanny amekuwa na watu wengi nyuma ambao amewaajiri, yani naongelea mabodyguard, naongelea madancers, naongelea watu tofauti tofauti, madesigners. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana quality za kuweza kujibrand yeye kama yeye na akaweza kubrand ile brand yake ya Vanny Boy Entertainment na ikaweza kufika mbali kama tunavyoona record label nyingine kama ya Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Gang na vitu vingine kaa hivyo. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kufuatia maisha ya Harmonize, maisha ya mtu mzima Rayvanny pale WCB Wasafi. Lakini kikubwa ukipita katika ukurasa wa mtu mzima Vanny Boy au wengi wanamuita Rayvanny, hajaposti issue nyingine, lakini kaposti ngoma yake ambayo inafahamika kama Te Amo na akaandika kama yani kama ndege, Te Amo still the number one. Tunafahamu kabisa kwamba Te Amo sasa hivi imetazamwa na watu milioni 1.6 katika mtandao wa YouTube, na ni ngoma ambayo alimshirikisha mtu mzima Messias Marco all the way from Mozambique. Sasa hii ngoma imeweza kufanya vizuri na sasa hivi imeshika number 1 on trending hapa Tanzania. Kikubwa ambacho nataka nikufikishe nacho, nataka nikufikishe katika comments za Watanzania, alafu turudi kupiga story hapa hapa katika tinga namba 1 la habari Elly Media. Tumekuwa tukuletea info zote kama ambazo zinafanya poa. Mtu ambaye anafahamika kama Raiza Msafi kasema wimbo wa moto sana. Guap Boy kasema noma sana. Huyu mtu ambaye anafahamika kama Godwin Gaston Lukonya kaweka emoji za fire. Dalevo Partner akasema trending ni kali ya town. Mtu ambaye anafahamika kama Big Size Kevin kasema Te Amo to the world. Mtu ambaye anafahamika kama Boasha Gospel kaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Call Me Gracious kaweka emoji za love. Mtu ambaye anafahamika kama Adam Master Fire kaweka emoji za kuona aibu. Mtu ambaye anafahamika kama Dingwe akasema fire. Ken Nobi kaweka emoji za kukubali. Ken Nobi kaweka emoji za fire. Osmond Soka kasema quality time. Mtu mwingine kasema nice one. Mtu mwingine akasema wakuwezi. DJ David Movie kasema kaweka emoji za love. Unyamani Empire kaweka emoji za fire. Daniel Mori kaweka emoji za fire akaandika it's only. Mtu mwingine kasema chui. Mtu mwingine kasema kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema kuanza kukomenti, alafu huyu sitaweza kusoma komenti hii. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Da Chocolate kaweka emoji za love, watu wana comment emoji tu. Mtu mwingine kasema Rayvanny. Mtu mwingine kasema follow mimi kwa, sitaweza kusoma ili ni tangazo. Mtu mwingine kasema Vanny Boy. Mtu mwingine kasema moto hiyo. Mtu mwingine kasema hot. Mtu mwingine kasema love you. Huyu mtu mwingine kasema Vivian Boy, alafu akasema Rayvanny. Mtu mwingine kasema ubadilike. Huyu mwingine kasema chui. Huyu mwingine kasema you welcome. Yani comment ni nyingi. Mwingine kasema respect my brother. Huyu mwingine kasema nice. Huyu mwingine kasema superstar Chui Vani. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Official Sontana Boy kasema good song team. Huyu mwingine kasema 4. Huyu mwingine kasema Vanny Boy. Huyu mwingine kasema mahitaji ya vyombo vya TV na radio. Huyu mwingine kasema matata hiyo. Mtu mwingine kasema Followers inatesa. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma hiyo ni tangazo. Sasa usisahau kuniwekea maoni yako hapo kwenye comment section kufuatia hichi kitu ambacho anakifanya Rayvanny. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kitaendelea kuhappen juu ya maisha ya Rayvanny pale WCB Wasafi. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.